Tunawasalimu Wanaamazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunawasalimu Wanaamazia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hapa ni Mr. and Mrs. Ngwira, watumishi ambao tunamtumikia Mungu kutokea Manyoni, Singida. Tulikuwa Arusha na Mungu imempendeza majira kama haya kuturudisha nyumbani, tutumike kutokea nyumbani. Lakini tunachotaka kusema ya kwamba tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu majira yake yamefika ya sisi kurejea nyumbani. Na mstari ambao tumeutumia sana ni kutoka Mwanzo 31 mstari ule wa 3. Kuna wakati Yakobo anaambiwa ya kwamba arudi katika mji wa baba yake, katika jamaa zake, alafu bado Bwana atakuwa pamoja naye. Nasi tunajua ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Tunataka kumtia moyo kila aliyemwamini Kristo Yesu ya kwamba Mungu yuko karibu naye kuliko jinsi ngozi yake ilivyo karibu na yeye. Kwa hiyo utiwe moyo kwamba hapo ulipo Bwana yuko pamoja na wewe. Mtumishi wa Mungu Musa, changamoto uliyoipata ya Mama Delina, Mama Melina, tunazidi kumwombea Mungu amtie nguvu, amuimarishe na kumtia nguvu katika utumishi huu ambao Bwana amewapa. Hata katika pito hilo Bwana alikuwa pamoja na ninyi. Msivunjike moyo, msikate tamaa, bado mkono wa Mungu ni mwema juu yenu. Leo hii tumetembelewa na kijana wetu Basil, na kazi hii ndo anaifanya yeye kwa vizuri kabisa, kwamba ninaweza nikarekodiwa kutokea kona hii, lakini bado nikafika dunia nzima. Sasa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Vipawa alivyoweka kwa Basil ni vingi vya kazi kama hii, lakini pia kazi za kiuchumi na mambo mengine mengi ambayo Mungu ameya invest kwake, yanafanyika baraka kwetu na kwa wengine. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi tuna furaha na amani, tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Leo tumetembelewa na mtumishi wa Mungu Basil. Amekuwa baraka kwetu, tumejifunza mambo mengi kutoka kwake. Tunamfurahia Mungu ambaye anatia maarifa mbalimbali kwa watu, na neno la Mungu linasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Hebu Mungu atusaidie tuwe na maarifa katika kila eneo la maisha yetu ili kuweza kumshinda adui, na hasa katika eneo la uchumi. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi wake, lakini pia Mungu kutupa nafasi hii ya kuwepo Manyoni kumtumikia Mungu. Tunawapenda na tunawaombea. Mungu atufumbue macho, atufumbue macho ya kiroho na masikio ya kiroho, tuweze kumsikia yeye na kumtumikia katika kila eneo la maisha yetu, tuwe pamoja na Mungu wetu aliye hai. Mungu awabariki sana. Tunawasalimu Wanaamazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na Mungu awabariki.
Tunawasalimu Wanaamazia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu awabariki sana sana.